Walosema hatuwezi na waje.
Katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar inapenda kuungana na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla kuadhimisha maadhimisho mema ya sherehe za mapinduzi ya Zanzibar. Mapinduzi daima mbele.
Kwenda kusema.
Mapinduzi kwa muwala yameondosha madhila yalo yakitutawala na watu kubaguliwa. Haya mapinduzi yetu, ngao ya umoja wetu.
Ardhi hii mlioiona yote hapa, mwaka wa 1963 tukitozwa kodi hapa, wakulima wote wakitozwa kodi na mabepari waliogawana ardhi hii kuwa rasilimali yao, na ukoloni upo ndio uliokuwa ukiongoza. Tulikuwa tunangoja wakati mpaka 1964 mwezi 12 Januari, tulikuwa wanadamu kweli. Leo ardhi yote ya nchi yetu mali yetu.
Naomba basi niwakaribishe katika wizara yetu, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, na kwamba hivi sasa tuko katika kipindi cha sherehe za miaka 58 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tuna wajibu mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba sherehe hii na sisi tunakuwa tuna play, tunakuwa ni sehemu ya sherehe ya Mapinduzi, kuhakikisha kwamba tunaonyesha yale ambayo kweli tumetekeleza kwa kipindi cha miaka 58. Kwa hiyo nitaka tu niseme kwa ufupi kwamba kwa kipindi hiki kuna mambo mengi sana wizara yetu imefanya. Moja wapo ni kuhakikisha kwamba hivi tunatoa hati, na lengo la kutoa hati kwa wananchi au kwa taasisi ni kuhakikisha kwamba tunapunguza au tunaondosha migogoro. Utakumbuka kwamba nchi yetu na nchi zote zinazoendelea, migogoro ya ardhi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo utoaji wa hati kwa taasisi na kwa wananchi ina lengo lake hasa ni kumilikisha ardhi kwa mtu, lakini pia kutambua kwamba sasa ardhi hii ni ya fulani, na kwa maana hiyo mgogoro wa ardhi unakuwa unaondoka. Lakini kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kufanya utambuzi. Kuna ardhi nyingi sana ambayo watu wanairithi, wameipata kwa kutumia pengine familia za nyuma, mababu zao. Kwa hiyo tunapofanya utambuzi, maana yake ni kwamba tutaka tukutambue kipande hiki cha ardhi ni cha nani, na ndio maana sasa tukishakutambua tunakupa hati. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba mgogoro wa ardhi inaondoka. Kazi nyingine ambayo wizara yetu inaifanya, tunajua kwamba ardhi bila kusimamiwa kisheria haiwezi kunufaisha mwananchi, lakini pili haiwezi kunufaisha serikali. Tunafanya sasa mapitio ya sheria zetu. Najua huko nyuma toka 1992 kuna sheria mbalimbali za ardhi zimepitishwa na baadaye zikafanywa mapitio sambamba na sera yetu ya 2018, amini ya 2015 pia imepitishwa, lakini sasa tunafanya mapitio ya sheria zetu zote kuhakikisha kwamba zinakidhi mahitaji sahihi ya matumizi ya ardhi, lakini pili yanaondosha changamoto mbalimbali ikiwemo uanzishaji wa migogoro. Jambo jingine ambalo wizara yetu hasa hasa katika tunapotimiza miaka hii 58 ya Mapinduzi ni tumekubaliana kwa pamoja kuimarisha uwekezaji. Uwekezaji ni sehemu ambayo italeta maendeleo katika nchi yetu, hasa hasa kwa kuangalia kwamba nchi yetu ni kisiwa. Bila uwekezaji wa ndani na nje, basi uchumi wetu unaweza kayumba. Kwa hiyo tunaimarisha uwekezaji kwa kuyapanga maeneo, lakini kwa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji. Na ndio maana sasa tuko katika mpango tunaita Land Bank, maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji tumeyasha identify, tumeyabaini na sasa tunayapima ili kuona kwamba sasa mwekezaji anapokuja tu basi ajue eneo lipi litamfaa kwa ajili ya shughuli yake ya uwekezaji. Lakini kitu kingine ambacho tunakusudia kukiendeleza ni utunzaji wa mazingira. Tunapopima maeneo yetu pia tunazingatia mazingira kwa ujumla wake.
Na hasa hasa maeneo ya ufukwe. Tunapima maeneo lakini pia tunatenga mita 30 kuhakikisha kwamba nyumba hazijengwi karibu na ufukwe wa bahari. Niendelee tu kwa kusema kwamba tumekuwa na changamoto kubwa sana hasa kwa upande wa Pemba. Mashamba ya karafuu. Zamani mashamba yale yalikuwa yanasimamiwa na serikali, lakini kwa awamu ya 8 hasa hasa katika tunapotimiza hii miaka yetu 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, kwa nia njema kabisa serikali imeamua kuyatoa mashamba yote ya karafuu na kuwapatia wananchi. Kwa hiyo tumeshayapima na tushatoa hati kwa maelekezo, kila mtu sasa atamiliki shamba lake la karafuu na atalitunza na baadaye atakuja kukodisha mwenyewe. Itakumbuka migogoro, tumekuwa na sheria zetu za ardhi, lakini kuna mahakama ya ardhi ambayo inasimamia pia utatuzi wa migogoro. Hivi punde tu, hivi karibuni, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ameunda tume ya kusimamia migogoro. Hii tume itasimamia migogoro yote ya ardhi, kwa maana kwamba itasaidiana na wizara, kazi ambayo tulikuwa tukiifanya sisi, sasa tume ile itatusaidia na sisi, ili sasa wizara iweze kufanya kazi zake nyingine, hasa hasa kwenye shughuli nzima za ardhi na makazi. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba migogoro sasa hatuibui. Kwa maana nyingine ni kwamba tume itatatua, kila mtu mwenye tatizo lake ataenda kwenye tume na atasema jambo lake, na tume itafuatilia kuhakikisha kwamba mgogoro ule wa ardhi unaondoka. Nimalizie kwa kutoa mpango wetu. Huko tunakokwenda sasa hivi, tunataka wizara yetu hasa hasa kwenye upande wa ardhi tufanye nini? Jambo la msingi kabisa ni kuondosha na kufuta kabisa swala kuibuka kwa migogoro mipya ya ardhi. Na tutafanya hivyo kuhakikisha kwamba tunapima maeneo yote ambayo yako wazi. Kwa kweli tushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Tunamshukuru sana kwamba amekuwa yuko bega kwa bega na sisi, hasa hasa kwa kutambua kwamba tumekuta awamu ya 7 tukaingia awamu ya 8, mambo mengi sana yalikuwa yakijitokeza na kila mtu alikuwa akilalamika, lakini sasa malalamiko yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni kwa sababu ya support nzuri tunayopata serikalini kwetu kupitia kwa Mheshimiwa Rais pamoja na mwongozo wake, lakini wizara yetu pia na kwa kusimamiwa na waziri wetu na mimi mwenyewe katibu mkuu na watendaji, tumekuwa na ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba sasa hatuibui migogoro ya aina yoyote. Kila mtu mwenye nafasi yake anatekeleza, na kila mwananchi mwenye matatizo yake na anakuja na tunamsaidia kuhakikisha kwamba anakuwa na amani. Kwa hiyo niseme tu kwamba wizara yetu kwa sasa hivi tunakwenda vizuri na tunashirikiana na wananchi kwa pamoja, hasa hasa kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba mtu anakuwa na rasilimali yake ya ardhi na anaitumia ipasavyo. Kwenye swala la makazi, wizara yetu hivi sasa tumekuwa na jambo kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunaimarisha makazi. Awali tulikuwa na swala zima la kufanya ukarabati wa majengo yetu, tumefanya ukarabati majengo yetu ya Kilimani, lakini hata kule Pemba tumefanya ukarabati majengo yetu ya Michenzani na Kusudia, tumefanya ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, sasa tunatia rangi pale. Lakini pia Pemba tunafanya ukarabati kuhakikisha kwamba yale majengo sasa narudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tumekuja na mji mpya Kilimani ambao utakuwa utaitwa Dr. Hussein Mwinyi Smart City, ambao utakuwa na ukubwa wa kuchukua familia zaidi ya 1000. Lakini ndani yake pia kutakuwa na business center, kutakuwa na msikiti, lakini tutategemea pia kuwa na hoteli ambayo itakidhi watalii. Itakuwa ni hoteli ya nyota 3, ya nyota 5, ambapo sasa kwa sababu ya kupanuka kwa utalii wetu, basi nayo hiyo itatunufaisha kupata mapato hapa na pale.